Mambo yanazidi kuwa moto. Unajua ALIKIBA na Diamond ni kama Simba pamoja na Yanga, ni wapinzani wa muda mrefu sana. Baada tu ya Diamond Platnumz kutoka na akawa msanii mkubwa na ALIKIBA pia akawa msanii mkubwa, basi kumekuwa na mchuano baina yao au nyota hawa wawili wa muziki huu wa Bongo Flava kutokea hapa Afrika Mashariki. Right now unaona mchuano wao ni kama umerudi hivi mahala pake baada ya wote wawili kuachia kazi mpya. ALIKIBA kuachia JEALOUS akiwa na mtu mzima kutokea huko nchini Nigeria, namzungumzia Mayorkun, lakini pia Diamond Platnumz kuachia mkwaju wake wa mapiano akiwa na wakali wa muziki kutokea huko nchini Afrika Kusini. Hapa nawaongelea mtu kama Focalistic, lakini pia yupo Ntosh Gazi pamoja na Mapara Ajaz. Naona wawili hao sasa mchuano wao sio kwenye muziki peke yake, I mean sio huku YouTube peke yake kushindana kwa namba ya views, lakini pia kushindana kwa namba za trending tab, lakini pia kushindana kwa likes pamoja na comments na vitu vingine kama hivyo, na kwenye baadhi ya digital platforms huko ambazo wewe unazifahamu. Naona ushindani wao pia umehamia kwenye vijembe vya hapa na pale. Diamond Platnumz kamrushia kijembe ALIKIBA, na ALIKIBA pia naona kajibu kijembe au jabari ambalo Diamond Platnumz kamrushia kwa aina yake ambayo yeye anahisi ni sawa. Unataka kujua Diamond kamrushia jabari gani ALIKIBA na ALIKIBA kajibuje? Kaa hapo hapo tena ukae kwa kutulia. Ebane, kwanza kabisa ili watu wengine pia wasipitwe na hiki ambacho tunakwenda kukizungumza, hebu nisaidieni kuwastua majirani zenu na watu wote ambao mnaona wamekaa kaa kizembe, waambie Middle Simba yuko na habari nzito muda huu, na pia wasipitwe na hiki ambacho tunakwenda kukizungumza this time. Ukifanya hivyo utakuwa umefanya kitu cha maana sana. Ikiwezekana kama kawaida, mzabu hata kibao litakalokupata misimo. Ebane, Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe ufuatao baada ya kuposti video ikimuonyesha huyu ni mtangazaji wa CMG kutoka CMG, namzungumzia Mwijaku akiwa anacheza wimbo wa Iyo Ayo Ayo na Iyo. Nishawahi kuambia kwamba kuna ngoma ikipigwa hata kama we ni hater unaweza kujikuta automatically unatikisa hata sikio. Hata kama we ni hater kiasi gani, ndugu zangu, kuna mangoma yana vibe, kuna mangoma yanachezeka kweli kweli. Hii Mwijaku alikuwa Dodoma kule, kulikuwa kuna kijipati, sasa wakapiga hiyo hiyo, naona Mwijaku akaanza kuserebuka nayo kama unavyomuona anaichukua kweli kweli na magodoro akiwa ameweka kichwani. Magodoro tumeloweka maji. Huyu ni Mwijaku jamani akiwa anacheza ngoma ya Iyo. Ni kitu ambacho as you know, nadhani unajua ni ngumu sana kwa mtu kama Mwijaku, waga ni hater wa hadharani kabisa na waga anamshambulia Diamond Platnumz hadharani kabisa, ila naona amenyoosha mikono kwa ingoma ya Iyo na kuamua kucheza na kuweka magodoro kichwani, na pia magodoro yake ameloweka maji. So Diamond Platnumz akaposti hiyo video alafu akaandika caption ifuatayo. Sasa caption ikawa na dongo kwa bwana ALIKIBA, sio tena kwa Mwijaku. Caption akasema kwamba real definition of hit, kwamba hii ndo maana halisi ya ngoma ambayo ni hit na wimbo pendwa na wimbo kupendwa. Ubaya wa vya kununua haupati vitu kama hivi, kwamba ubaya wa vitu vya kununua haupati vitu kama hivi. Unajua, ngojeni niwaambie, ALIKIBA baada ya kuachia ngoma yake ya JEALOUS, kulikuwa kuna tetesi za hapa na pale na maneno ya hapa na pale yalikuwa yanaongelewa yasiyokuwa na ushahidi, lakini kwamba ananunua watazamaji au amenunua watazamaji ili kuvunja rekodi ambayo Diamond Platnumz alikuwa ameiweka kupitia ngoma yake ya Iyo ya kufikisha jumla ya views ya watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 13 peke yake. ALIKIBA kidogo naona views ikaenda faster faster, akafikisha views au watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 12. So maneno yakaongelewa mengi kwamba mwamba bana, baadhi ya mashabiki, lakini naongelea baadhi ya mashabiki, ni maneno yasiyokuwa na vithibitisho. Baadhi ya mashabiki wakasema kwamba wakawa wanadai kwamba ALIKIBA ananunua views kwa sababu idadi ya likes ilikuwa ni chache. So Diamond Platnumz inaonekana dhahiri kabisa naye pia huenda anaamini hilo kwamba mpinzani wake huyo amenunua labda watazamaji. Naye ndio maana unaona amesema hapa mwishoni kwamba ubaya wa vya kununua haupati vitu kama hivi, kwamba ubaya wa vya kununua ni vile sasa, si ndio hivyo? Haupati vitu kama hivi, watu kucheza na kuvibe kama hivyo. Jamani, sio ujumbe wa kwangu mimi Middle Simba. Ni maneno ya Diamond Platnumz, msanii wa muziki wa Bongo Flava nguli huyu kutokea hapa Afrika Mashariki. Ikapita dakika kadhaa, zikapita dakika kadhaa hivi nikaona ALIKIBA pia akaposti picha akiwa na warembo kama unavyoona, alafu akaandika don't get jealous, usione wivu, alafu akaweka hashtag jealous, alafu hashtag nyingine akasema King Kiba. So nadhani unaona sasa kitu ambacho kinaendelea right now baina ya ALIKIBA pamoja na Diamond Platnumz. Sasa hivi naona ushindani umerudi sasa baada ya wawili hao wote kuachia ngoma mpya au kazi mpya. Kuna kipindi ushindani unakuwa baina ya Harmonize na Diamond, kuna kipindi Diamond anashindanishwa tena na ALIKIBA. So ushindani right now naona ni wa Diamond Platnumz pamoja na ALIKIBA baada ya ngoma zao wote hao wawili kufanya vizuri, moja ikiweka rekodi ya kufikisha views ya watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 13, huku nyingine ikifikisha watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 12. Hiyo ya kwake Diamond Platnumz ikiwa namba 1 on trending kwenye YouTube trending tab hapa nchini Tanzania pamoja na nchi nyingine kadha wa kadha ikifanya vizuri, lakini pia ile Jealous ya kwake ALIKIBA akiwa na Meyakun ikiwa namba 2 on trending kwenye ile YouTube trending tab nchini Tanzania. So zinachuana kweli kweli. Sasa naomba nikusomee maoni ya watu wawili watatu walioyaacha kwenye hiyo posti ya Diamond Platnumz baada ya Diamond Platnumz kurusha jabari kwa au kuhisiwa kurusha jabari kwa ALIKIBA. Inabidi nitumie Kiswahili hicho, kuhisiwa kurusha jabari kwa ALIKIBA pamoja na kuposti video hiyo ya Mwijaku akiwa anacheza ngoma hiyo ya iyo waiona hiyo. Anaitwa Moses Peter Yobo, aliweka emoji za kukimbia. Akatoka Nduki anaitwa Aunty Ezekiel akasema kwamba kasahau, alafu akaweka emoji za kucheka. Anaitwa Bilevo Baba Balevo mtaalamu fundi manyumba akaweka emoji za kucheka. Anaitwa Aristote akaweka emoji za kucheka, alafu akasema iyo. Anaitwa Nai msanii huyo wa muziki wa Bongo Flava akasema kwamba iyo, akaweka emoji za kucheka. Naona watu wengi hapa walikuja na kuanza kumcheka Mwijaku kwa kucheza ngoma hiyo ya iyo. Mkali wenu OG akasema kwamba ilo Mwijaku tumeliona ilo likicheza iyo. Anaitwa Juma Lokole akasema kwamba kaumbuka mzee mwenzangu. Anaitwa Kremnini huyu anasema kwamba kwani huyu si Mwijaku jamani. Anaitwa nani huyu anasema kwamba vya kununua vinabaki YouTube, mtaani havipo kabisa. Anaitwa nani huyu anasema kwamba mzee wa mserereko tulia Kiba. Hey. Naona huyu kamrushia jabari Diamond Platnumz. Anaitwa nani huyu anasema kwamba tunajua Kiba kanunua ndo maana ngoma yake haijahiti kabisa. Anaitwa nani huyu anasema kwamba Mondi una vijembe kweli kweli, na kweli hicho ni kijembe na kinaonekana dhahiri kabisa kwamba kinaenda kwa ALIKIBA. Anaitwa 255 nani huyu anasema kwamba ubaya wa jamani. Anaitwa nani huyu anasema kwamba alika emoji tu za kucheka. Naona kila mtu alikuja kuacha maoni yake according to yeye namna ambavyo anaona. Anaitwa Isa nani huyu akasema Mwijaku, akaweka emoji za kucheka. Naona watu wengi hapa walikuja na kumcheka Mwijaku baada ya kucheza ngoma hiyo ya iyo, wakati kidogo as you know sio mtu wa mambo hayo. Anaitwa Bonboy TZ. Hii ni comment ya mwisho jamani, au nioni la mwisho. Huyu anasema kwamba yani kungekuwa na voice leo ningecheka mpaka kucheka tena. Ogopa kamera utasikia magodoro ndo nyimbo gani, afu leo hii anaenjoy hapo. Bosi, tunaomba uongeze hiyo caption kidogo. Anaitwa nani huyu anasema kwamba huku nyuma hawakusikia, ongeza sauti, umesema ubaya wa kufanya nini tena? Yeye amesema vya kununua, right? Anaitwa official nani huyu anasema kwamba mbona namuona Mwijaku au macho yangu hayaoni vizuri? Ndio, huyo ni Mwijaku hapo akisakata ngoma hiyo ya mapiano kutoka kwa Diamond Platnumz. Hapa naizungumzia hiyo ambayo inafanya vizuri sana right now pamoja na Jealous ya ALIKIBA. Jamani, hivyo ndivyo mambo namna ambavyo yalivyo. Sitaki kuongea sana leo hii. Ni muda sasa wa kusoma maoni kutoka kwako. Hebu drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.